Basi mpendwa Baba Paroko, ni hapo hapo neno la kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia nafasi ya kuja kuadhimisha ibada takatifu ya misa, tena siku ya Mtakatifu Yosefu. Tukaadhimisha misa kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu, tukiwa na hilo jambo letu kwamba tunakwenda kuanza ujenzi wa ofisi ya parokia na mengineyo yatakayo ambatana na ofisi hiyo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia nafasi hii, ni msukumo wake, na haya ni matunda ya sinodi. Katika sinodi tumeona kwamba kinachotufanya tukawa hivyo mbali na Mungu kwenye mambo mengine mpaka ya kuaibisha, mpaka tunaingia kwenye kitu kinachoitwa imani mkorogo, yani mkorogo, unakoroga tu, unakoroga supu ya samaki, unakoroga supu ya kuku, nyanya, samaki, unakoroga mayai. Eti tunaambiwa imani yetu hapa Moshi imekuwa ni imani mkorogo. Basi hili ni tunda mojawapo la huo msukumo wa Mungu wa kutoka huko kwenye imani za namna hiyo, tujiambatanishe na yeye tu kwa imani yote, tukiwa tunaamini kwamba tukiwa pamoja na yeye, tukiwa pamoja na Bwana Yesu aliye njia, ukweli na uzima, tutafika tu, tutafika kwa sababu yeye ni mshindi, na sisi kama tunafuata nyayo zake kwa imani tutashinda. Kumbe hili ni mojawapo, pia ni sehemu ya mojawapo ya matunda yetu ya sinodi. Tunasema sinodi ni sasa, sinodi ni leo. Pamoja na kwamba kuna mambo mengi tunayoongea huko na yanahitaji maazimio, lakini kuna mengine ni leo, yanaanza leo, kama siku ya leo, sio kuja kupiga jembe tu. Turudi kwa mwenye mali kwa unyenyekevu na imani yote kwamba bila wewe sisi hatuwezi. Tuungame udhaifu wetu, unyonge wetu na udogo wetu bila Mungu. Hapo tumeona kwenye sinodi, hapo tumetoka, kwa namna fulani tumetoka sana, tumetoka tukaenda kwenye vingine na tukafikiri kwamba huko tutapata raha, tutapata faraja, lakini tukatoka huko na machungu kweli kweli. Kumbe tunamshukuru sana Mungu Roho Mtakatifu anayetuongoza kwa mambo kama haya. Kweli tulikuwa mbali sana na bado tunarudi katika mizunguko yetu maaskofu, kuna maadhimisho mbalimbali. Baba Paroko alikuwa anapiga simu juzi tena Lindini, tulikuwa kule Tunduru Masasi karibu kabisa na Msumbiji, lakini tunarudi sasa tena tunakwenda mpaka Mpanda, hatujamaliza, kuna jubilei ya miaka 25, lakini tunarudi Dar es Salaam kwa kumweka wakfu askofu mpya msaidizi wa jimbo la Dar es Salaam. Lakini pamoja na mizunguko hiyo tunajitahidi haya mambo yanayofanyika jimboni kwetu yaanze na Mungu kama tulivyofanya siku hii ya leo. Kwa hiyo tumefanya vizuri na ni sehemu ya matunda ya sinodi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Tuache mambo yetu, turudi kwake tu. Pamoja naye tunaweza, bila yeye hatuwezi. Niwashukuru pia basi Baba Paroko kwa msisitizo wako wa daima, tena kwa kukumbuka, kwa kukumbusha tena na tena, na unaona tumepata hiyo nafasi ndogo kabisa. Kesho tunaondoka tena kuelekea Mpanda, lakini tukaona ni vizuri tuje tukasali hii misa ya kumwomba Mwenyezi Mungu kazi ianze. Kumbe mimi ni washukuru kwamba mna hiyo hamu ya maendeleo ya parokia yenu iwe nzuri zaidi. Na kama ninavyosema mara kwa mara, ni kwa vile hamtembelei parokia. Jimboni kuna parokia ambazo zinajitahidi sana za mbali. Ngienda kule Nayeme, Nayeme ni mpakani mwa Kenya na Tanzania, lakini pia ukiangalia yani kanisa lao, ukiangalia mazingira yao, ukiangalia ile ofisi yao, lakini pia ukienda parokia ya Mtakatifu Alois Gonzaga iko karibu na ile hospitali ya Huruma ya juzi tu walikuwa wanasalia kwenye mambao machafu. Nimepita hapo nikasali hapo misa mara moja kwenye mvua inaingia kwenye Mjini, parokia ya wasomi, maprofesa, madaktari, sijui watu ambao ni walimu, ni wa hapa wanazunguka pamoja na kiongozi wenu hapa, huyu padri wenu ambaye ni kiongozi daktari. Kwa hiyo mambo yenu ni lazima yawe mazuri, yaigwe. Sasa tena kama wanatoka kule na yenu wanatembea wanatembea, naenda mnaenda wapi? Naenda Mloa, kule Mloa nasikia kuna mambo mazuri kweli kule kwenye parokia ya mng'ao wa uso wa Bwana. Wanakuja wanakuta mambo ni hivi, sio vizuri. Nyinyi watu wa mjini lazima, si kwa majivuno, ni kutokana pia na position, geographical position. Yaani Mungu amewaweka huku, amejikuta ameshawaweka huku karibu na mjini. Sasa na wale nao ni mpango wa Mungu, ni mgao wa Mungu. Na watu ambao wako Kimongoni kule juu ya Useri kabisa, kule juu kabisa kule. Sasa naona wana kazi yao ya nani ya kwa kweli wanatengeneza nani nzuri sana. Wako kwenye sehemu mbaya sana ya kitu kinachoitwa nini, landscape. Yaani wako kwenye miteremko ya panda, una wakati mwingine unaweza kuanguka unaisha kabisa. Lakini hata hivyo wanajitahidi, wanajenga parokia imeshasimama, wanajitahidi kupambana na ile miamba, wanaweka, wanajenga toilet, sasa wanajenga nyumba ya mapadri. Huko ni Kimongoni kule juu kabisa Useri. Yaani hata watu wengine mkifika huko mtafikiri mko Sudani, kumbe bado mko Tanzania. Ndio, ni mbali. Sasa wanapokuja huku mjini, wakute vitu ambavyo vimekaakaa tu au viko kama vile vya kwao tu. Hapana, ni lazima muwe zaidi, maana nyinyi wa mjini. Pende msipende, ni watu wa mjini, ni lazima wawe zaidi kwa sababu ya mambo mengi mno. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa sababu mnataka kuonyesha kwa kweli nyinyi ni watu wa mjini, sio kukaa hivi. Sio majivuno, sio majivuno, ni majivuno matakatifu. Majivuno matakatifu ni fahari takatifu. Mnafanya hivyo kwanza kwa ajili yenu, lakini pia kama alama ya kufundisha. Nimesema kanisa Katoliki ni kanisa linaloelimisha, ni educative institution. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwamba mmemaliza nyumba mapadri mara moja na mkaanza kufikiria ofisi, na paroko wenu anasumbua daima, njoo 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 mara moja tuanze. Ina maana kwamba mna hamu, si hamu mbaya, ni hamu takatifu. Na kama watu wa mjini ni sawa kabisa ili mfanye hivyo sasa. Na wengine walioko kule Kitongoria, sijui Kitongoria kama unakufahamu Kitongoria kule mbali, kama una Kenya kabisa kule, ukitoka Kitongoria unaingia Kenya. Sasa nyinyi wale ni wa jimbo la Moshi na nyinyi wa jimbo la Moshi, unaona tofauti iliyopo? Yaani kupelekwa kule tu unaweza kusema kwa kweli hapa niko Malawi, kumbe Malawi huko Kitongoria jimboni kwako, kwa sababu hawamtembei. Sasa ni vizuri kwa hii nia njema muionyeshe, ili watu pia waweze kutoka kule Kitongoria, waweze kutoka kule Sanya Station kule mbali kule, waje wakajifunze kwenu. Nawashukuru sana kwa maamuzi yenu, muendelee kufahamu pia kwamba mnayo nafasi, si kwa kufanya tu kwenu, lakini pia kutokana na geographical position, kutokana na mahali mnapo Mungu alipowaweka kijiografia, yaani mfurahi, mshukuru, lakini mfundishe na wengine sasa ambao wako mbali. Kweli mje mkafundishe kweli na Kitongoria. Kitongoria watu wako kule karibu na Kenya, kwa waje wakafundishe. It will be a shame, itakuwa aibu. Ni nyinyi mwafundishe, mwambie miti, yani ukitaka parokia hiyo ni parokia nzuri, inakuwa na ukoka wa namna hii na miti namna hii na mageti namna hii na fence namna hii. Yani hayo wakijifunza, wakienda tena kule wanaanza kuimba, wanasema tumetoka kule, tumetoka kule Mola. Kwa hiyo ndugu zangu, ninapowapongeza na kuwashukuru, mjue pia kwamba mnayo homework, mnayo kazi ya kufanya pia kwa wengine. Na watu wengine nimeshawaambia nitaandika barua, kwa sababu na watu ambao kweli wanaishi maisha magumu huko msitu wa Tembo. Msitu wa Tembo sasa tunamalizia nyumba Sanya Station tunaanza na waambia msiogope, mimi nitawaandikia barua muende mkaombe. Siku moja Jumapili ni muombe baba paroko misa zote, yule padri aongee aombe misaada. Maana nini? Ni tofauti, kuna tofauti kubwa sana kati ya Kitongoria na kule kuna sehemu moja ambayo tulikuwa juzi juzi tu karibu na mwisho wa jimbo, Sasa waende wapi? Jimbo la Moshi liko vizuri sana katika kusaidiana. Hatukufanana. Nyinyi hamkufanana na Kitongoria hata siku moja, hata mkimfananisha namna gani. Kitongoria ni tofauti kabisa na nyinyi, na Kimongoni ni tofauti na nyinyi, na Sinai ni tofauti na nyinyi, na hata kule Galilaya tulikofungua juzi ni tofauti na nyinyi, Donyo ni tofauti na nyinyi. Sasa wakija kwenu kuomba msaada ni haki kabisa, maana mkiona mazingira yao kwa kweli ni magumu, wanaanza from the scratch, wanaanza kabisa mwanzoni na wanakutana na matatizo mengi. Kumbe ndugu zangu, niwashukuru sana kwa hii juhudi mlio nayo. Mnaniita kila wakati, lakini ni usumbufu mtakatifu, ni usumbufu mtakatifu ili muweze kufanya vizuri nyinyi wenyewe kwanza, na muweze kuwa walimu kwa watu wengine walioko kule mbali zaidi, ambao nao ni ndugu zetu. Ni mpango tu wa Mungu, sijui inakuwaje amepanga iwe hivyo. Kuna wa huku na wa kule na kule, kuna wa kule Kitongoria, kuna wa kule Sinai. Basi.